Moscow. Urusi imesema leo kuwa haiondoi uwezekano kuwa hujuma ndiyo iliyosababisha uharibifu wa mtandao wa mabomba ya gesi yaliyojengwa na Urusi ya Nord Stream katika bahari ya Baltic. Kampuni ya Nord Stream inayosimamia mtandao huo ilisema mapema leo kuwa mabomba matatu ya baharini ya kusafirisha gesi yalikumbwa na uharibifu usiokuwa wa kawaida katika siku moja. Msemaji wa Nord Stream amesema mamlaka zimegundua eneo kubwa lenye mapovu karibu na kisiwa cha Bornholm. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitri Peskov amesema katika kikao cha video na waandishi wa habari kuwa hakuna kinachoweza kufutwa kwa sasa. Pia amesema Kremlin ina wasiwasi mkubwa na hali hiyo ambayo inahitaji uchunguzi wa haraka kwa sababu ni swala la upatikanaji wa nishati kwa bara zima. Kiev. Siku ya mwisho ya upigaji kura inaendelea katika maeneo yanayodhibitiwa na Urusi nchini Ukraine, ikiwa ni katika kile Urusi inakiita kura ya maoni ya kuamua kama maeneo hayo yanapaswa kujitenga na Ukraine. Shughuli hiyo imekosolewa na Kiev na washirika wake wa magharibi wanaosema ni kisingizio cha Moscow kutaka kuyakwapua maeneo hayo na kuyafanya kuwa sehemu ya himaya yake. Katika zoezi hilo la upigaji kura kwa siku 5, watu katika maeneo ya mikoa ya Luhansk, Donetsk na Kherson wametakiwa kuamua kama wanataka kuwa sehemu ya shirikisho la Urusi. Mshauri wa rais wa Ukraine rais wa Urusi Mikhailo Podolyak amewaonya wa Ukraine watakaojaribu kuingilia shughuli hiyo.
Чего-то острого мне таких
Tuna orodha ya majina ya watu ambao wamehusika kwa njia fulani, lakini wananchi wa Ukraine ambao wamelazimishwa kupiga kura hawatoshtakiwa.
не состоялись.
Maelfu ya wakazi tayari walikuwa wamekimbia maeneo hayo kutokana na vita, na picha zilizosambazwa na waliobaki zilionyesha wanajeshi wa Urusi wakitembea nyumba hadi nyumba kuwashinikiza wa Ukraine kupiga kura. Kremlin inatarajia kuchukua hatua ya haraka ya kuyakwapua majimbo hayo mara baada ya kukamilika upigaji kura.